Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Karibu mechi ya dabi imetoka, imekuja mechi ya KMC. Hii inaathiri vipi kuelekea mchezo wenu wa kimataifa?
Yes, kwanza ili tuliweke sawa, sio kwamba tunalalamika michezo imefuatana. Tunazungumza uhalisia wa mpira, michezo kufuatana alafu ni michezo migumu. Ratiba ilivyopangwa ipo ndani ya standard kabisa, hata ambavyo FIFA inaelekeza kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Tumepishana masaa 72. Lakini nazungumzia uhalisia wa football kwenye ratiba inafuatana na michezo migumu ambayo inatukabili. Tumecheza michezo miwili hiyo ambayo ilikuwa inahitaji intensity kubwa sana, na ndio maana ambao tumepata injury baadhi kwenye michezo hiyo miwili, mchezo wa Al Hilal na mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Baada hapo ya mechi na KMC. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona tumelazimika kuingia kwenye rotation ya kikosi. Mchezo wa KMC tulikuwa na wachezaji wengi wapya kwenye lineup yetu ambao watu walikuwa hawajawaona muda mrefu, na hiyo kiufundi na namna ambavyo inaweza ikaleta madhara, kwa sababu kwenye mpira it's not about fitness peke yake, it's about pia chemistry ya timu, namna gani watu wanacheza pamoja kwa muda mrefu waweze kuleta matokeo. Kwa hiyo mliona tumestruggle kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwa sababu tuna wachezaji bora, wachezaji wenye uzoefu, tukaiamua mechi kikubwa. Faisal Salum akaingia akaja akatugea alama tatu. Kwa hiyo tunaamini kadri ratiba inavyozidi kuwa ngumu ndivyo kadri ambavyo mwalimu pia anapata assignment ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye kuandaa kikosi ambacho kitafanya vizuri kwenye mechi zinazofuata.
Mchezo wa jana amechezesha nyota wengi ambao ni wapya, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga bado hawajaelewa kuhusu Tuisila Kisinda. Labda kwa hili unaweza ukawatoa hofu, maana wanasema uwezo wake kwa hivi sasa si kama ule uwezo ambao alikuwa nao katika kipindi kile ambapo Yanga ilikuwa ya moto.
Toka mwanzo nilikuwa nasema mimi siko hapa kubishana na maoni ya mashabiki wa Young Africans. Tunaheshimu maoni yao kwa sababu wao ndio mabosi wetu. Yaani wao wakilipa kiingilio, wakinunua merchandise za club, wao ndio wanafanya club inaendelea kuwepo. Kwa yote ambayo yanatolewa tunayachukua kama maoni, na ambayo yanahusisha technical part tutamwachia Mwalimu Nabi na wasaidizi wake kwenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kila mchezaji anaweza akapitia hizo nyakati, kupanda na kushuka. Labda Lionel Messi, labda sijui mchezaji gani mwingine ambaye anaweza akacheza misimu yote pasina kuwa na grafu yake kupanda na kushuka. Kwa hiyo kama maoni yao yametolewa, tumeyapokea na naamini maoni ambayo yanaelekezwa kwenye upande wa ufundi basi itafanyiwa kazi, na inshallah kile ambacho watu wanahitaji ukiona kwa Tuisila Kisinda kitarejea muda sio mrefu.
Na Ali, tumeona jana mmefanya tukio moja la kishujaa, ilipofika dakika 43 mliamka na kumpongeza Mwalimu Nabi kwa hizi mechi ambazo hajafungwa na hajapoteza mchezo. Kiu yenu ni kuona mnafika michezo mingapi at least ili kuweka rekodi mpya sasa kwa Tanzania na kidunia?
Kwa Tanzania rekodi mpya ni tayari. Klabu ambayo ilikuwa inashikilia unbeaten ya muda mrefu ni Azam FC ambayo ilicheza michezo 38 ya ligi bila kupoteza. Young Africans tulipofikisha mchezo 39 tayari tulikuwa tushaivunja hiyo rekodi. Sasa hivi tumekwenda mchezo wa 43. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuitanua zaidi rekodi yetu ili mtu mwingine akiwa anawaza kuifikia aone ni mlima mrefu wa kupanda. Ibakie kuwa Young Africans wenyewe kuivunja rekodi yetu. Kwa hiyo tulifanya tukio hilo kwa kupiga makofi dakika 43 kwa benchi yetu la ufundi, kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya mpaka Young Africans imekuwa na rekodi hiyo. Lakini pia mchezo wa Geita Gold pale CCM Kirumba. Hii itakuwa fursa adhimu kwetu kutoa pongezi zetu kwa wachezaji wote wa Young Africans ambao wamepambania timu yao kuhakikisha imekwenda michezo 44 bila kupoteza. Kwa dakika 44 pale CCM Kirumba, nitawaomba mashabiki na wanachama wa Young Africans kusimama kama tulivyosimama Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapiga makofi ya heshima wachezaji wetu. Wamepambana sana kutengeneza rekodi na ndiyo maana haipo kwenye mpira wetu. Ni sisi tuna rekodi ya michezo 44. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, kama unampenda Fiston Mayele, kama unampenda Faisal Salim, kama unampenda Aziz Ki, unampenda Diarra, kama unampenda mchezaji yoyote wa Young Africans, hii ndiyo fursa ya kuonyesha heshima yako kwake.
Jiandae, vaa jezi yako ya huyo mchezaji, jichore ukipenda kujichora, fanya tunachopenda kupenda kwa sababu ya kumsupport mchezaji wako. Na dakika ya 44 pale CCM Kirumba wakiwa wanacheza wanavuja jasho dhidi ya Geita, watuone majukwaani tukipiga makofi ya nguvu, tukiwapongeza na tukiwatia moyo kuendelea kupambana, tuendeleze hii rekodi. Inshallah kama itampendeza Mwenyezi Mungu, tunataka tufike mpaka mechi inapoisha dakika ya 90, sisi tuna michezo 90 hatujafungwa.
Na tunatamani kufahamu Nabi pia alipokeaje kwenye vyumba baada ya kuona tukio kama lile, kwa sababu tunaamini pia ilikuwa ni surprise hata kwake.
Nabi nafikiri alizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, alionyesha shukrani yake kwa mashabiki, na kama mliona wakati tukio linaendelea alishikwa na hisia pale kwenye bench na alishindwa kujizuia, kuna machozi alimtoa kwa sababu situation ambayo alikuwa anapitia, lakini mashabiki walimuonyesha heshima kubwa ya kuonyesha wanasimama naye pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaamini pia tuna nafasi ya kuwapa heshima hiyo wachezaji wetu kwenye mchezo wa Geita Gold pale CCM Kirumba.
Ali, kwanza mimi nikupe hongera sana wewe na timu yako kwa ubunifu ambao mliweza kuubuni kwa kumpa heshima kocha. Swali langu, tuseme upande wa pili, majirani zenu leo nao wamewaiga ubunifu wenu kwa kusema kwamba dakika 24 wataazimisha Yanga kutoshiriki katika hatua ya makundi kwa miaka 24. Una kipi cha kusema?
Ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, awajalie uzima, wafike Benjamin Mkapa waweze kulifanya ambalo wamelipanga.
Una nini cha kumwambia ndugu yako Ahmed Ally?
Mimi leo nakwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mechi ya Azam FC na Simba. Ni mwaliko ambao nimepewa na ndugu yangu Hashim Ibwe, amenipa na jezi, na mimi toka jana nimesema hatuwezi kuruhusu tajiri ambaye anawekeza hela nyingi kwenye mpira wa nchi hii anapata stress kwa sababu ya watu wachache. Leo ni siku ya tajiri wa mpira wa nchi hii ambaye amewekeza vya kutosha kwenye mpira wa nchi hii kupata raha. Kwa hiyo nitakwenda kuhakikisha na support tajiri apate raha. Basi.
Kwa sasa hivi tunaruhusiwa kusema labda Ally Kamwe msemaji wa mabingwa mara 28, unbeaten 44.
Hapana, muda wa kupeana majina bado. Mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kumkanda yule bwana, bahati mbaya amechoropoka, lakini malengo makubwa sasa hivi ni tunacheza michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tukifika huko tukakaa tukazungumzana tukaanza kupeana majina, lakini after all mimi sioni mantiki ya mtu kuwa na jina wakati kazi yako ndio inabidi kuzungumzie sana kuliko haya majina sio hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sioni mantiki yake.
Ndio, tumewazoea Young Africans katika msimu uliomalizika walivyokaa kileleni, safari mpaka mwisho wa ubingwa waliendelea kukaa kileleni. Sasa hivi mmekaa kileleni, wenyewe wanasema wengine kwa muda, lakini nyinyi ndo mnaweza kukifanya ambacho kama mlikifanya mwaka jana.
Msimu uliopita tulikaa kileleni muda mrefu sana na ikapelekea kuonekana ligi haina ushindani. Ndio maana msimu huu tunatoa nafasi kina Mtibwa nao wanakuja, kuna nani nao wanakuja wanakaa pale wanashuka. Tumeweka pia watani wetu pale kwa muda wamekaa wameshuka, lakini niwahakikishie hii inatufanya tuone ligi na msisimko, tuone ligi na ushindani, kila mtu anaweza kafika kileleni, lakini muda sio mrefu, maji na mafuta vitajitenga tu, ni swala la muda. Maji na mafuta vitakaa mbali, mwenye nafasi yake atarudi na mtaona kasi ambayo tutakuwa nayo tukishakaa pale kileleni.
Kila la heri.
Asante.